Na kitambaa cheupe.
Kitambaa cheupe.
Na hapa pembeni yangu niko na moja ya mashabiki wa soka ambaye leo atatuelezea katika upande wa usajili na kidogo kuhusiana na mengine kuhusiana na soka. Ataenda kutujuza anaitwa nani na mkazi wa wapi na mengineyo kuhusiana na soka na hivi na hivi. Kaka, habari?
Salama za
Salama. Kwa jina kama anaitwa nani?
ni John, kwa jina lingine Bajeti.
Ni mshabiki kindakindaki wa Young Africans.
Ndio.
Unajua nje ndani kabisa.
Sana. Kabisa.
Kama tunavyoweza kufahamu kwa sasa tuko katika upande wa usajili na klabu zote za ligi kuu zimeweza kusajili, huku kuna wengine wamesajili sana na wengine wamesajili kidogo kidogo. Kwa upande huu wa usajili unazungumziaje?
Usajili, timu zote zimejiandaa kusajili vizuri. Lakini naona kama Yanga ndo kavunja rekodi.
Kwa nini Yanga peke yake?
Kwa sababu Yanga peke yake kwanza kavunja rekodi kwa usajili hata Afrika nzima mpaka sasa hivi ndio wanajua Yanga ndo kasajili wachezaji.
Na Mbona anasema kama vile mnyama ndo kasajili sana, kasajili vyuma ambavyo ni Yanga kabisa kuanzia miaka 18 mpaka kwenye 25.
Yule anajenga kikosi, anatengeneza kikosi, lakini kutengeneza kikosi kwake ule usajili bado ni wa mashaka. Hakuna MVP yoyote wa kusema anaweza akachukuliwa kama hakuna MVP yoyote tangu amesajili kama Chama aliotoka pale Simba hajafikia MVP.
Mukwala naona mkataa kabisa.
Hamna kitu. Wa kawaida
Na kwa nini mweza kusema kwamba hawajenga kikosi? Kwani mwanzo kwa hamna kikosi?
kilikuwepo, lakini hawajakiamini, wameona bado timu sio nzuri, wakaamua kufumua chote kikosi chote, wakaanza
Lakini sasa katika ufumuzi ambao wamefumua wengi mmewachukua nyinyi. Hivi mnaona kwamba hamjachukua makapikapi?
tumechukua vile vitu vingi vinavyohitajika katika klabu, katika timu.
Vitu cream.
Na ndio maana
Nakumbuka kipindi ambacho Simba ilikuwa bado na wale wakubwa wakubwa, kumaanisha Chama, kulikuwa na Onyango, Thabiti na wengineo. Walikuwa wanasema kwamba ilikuwa ni klabu ya wazee. Lakini hatimaye wameacha Chama, lakini nyinyi mmeweza kumchukua. Sio kama nyinyi ndio mmechukua sasa hivi wazee.
yani katika hata kijiji hakuna kijiji kinachokosa wazee. Kwa hiyo lazima hata ukiwa na wadogo lazima uwe na wazee, lakini sio mzee kama tunavyochukulia mzee. Tulikuwa tuna challenge tu kama hivyo mzee, lakini sio mzee kwa hivyo kimtindo, kwa sababu kaja Yanga sasa hivi hakuna cha uzee tena.
Sasa mbona wao mnasaka kwa sababu sasa hivi kada Yanga?
Hamna, tulikuwa tuna achabu tu, sababu amemwachia, sisi tumemchukua, sio mzee tena kwetu.
Wao mko wanataka kufumua kikosi moja mchukue.
Tulikuwa tunawazingua na kweli
Hapo. Na unakubali kabisa?
sisi tumeamua tu kama kuwakomoa tu. Lakini kikosi chetu kiko vile vile, hatujafumua kikosi, tumeongezea tu. Na kuongezea kwenyewe tumeongezea wale watu muhimu zaidi.
Okay. Sasa hivi katika zile tunaona ambazo mwanzoni hapo kabla ya Chama au usajili kuanza kushika tama, walikuwa mwanzoni kabisa wanaweza kumfananisha Chama dhidi ya AZIZ KI. Wakawa wanaulizana yupi ni bora kati ya Chama ama AZIZ KI, wakati Chama kwa Simba huku AZIZ KI alikuwa Yanga. Kwa wakati ule ulipokuwa unaona, ulikuwa unaona nani alikuwa ni bora?
Alikuwa bora AZIZ KI.
AZIZ KI. Kwa nini sio Chama?
Chama alikuwa kawaida.
Mbona kama vile wapendea sana Yanga?
Sipendei Yanga, hata wewe mwenyewe si unaona. Hata MVP ya mwaka huu si umeona alipotokea ni wapi? Na alioimbwa kwenye usajili Afrika ilikuwa AZIZ KI. Kabaki Yanga kwa mapenzi yake tu Yanga. Lakini ilikuwa sio mtu wa kuchezea Yanga tena. Na hajataka hela. Kapenda tu mapenzi ya kuvaa Yanga.
Okay, akaja baadaye tena akaja baada ya muda mfupi kama miezi miwili mitatu hadi mitano ndipo tena akapata Pacome dhidi ya AZIZ KI. Hapo nako pia kwa tangazo gani?
Hapo bado AZIZ KI atabaki pale pale. TFF singekuwa na haja hata Yanga kucheza, angetukabidhi tu makombe yote. Singekuwa hata na haja Yanga kucheza. Ingetakiwa tuendelee kucheza klabu bingwa, tukaachiwa lile kombe, tukaachiwa FA na klabu na ligi kuu ya Tanzania basi. Tukaambiwa hiyo ndio hakuna, kwa sababu hakuna timu ambayo inaweza kushindana na Yanga sasa hivi.
Wapo Yanga amemaliza kabisa.
Kwa Tanzania tushamaliza tayari. Na leo usiku tunaweza tukashika vyuma vingine tena.
Lakini leo mnyama kaza kumteremsha Kijili ambaye anatokea Singida Big Stars hapo msimu uliopita. Na mwamba huyu amefanya vizuri kwa sababu alishawahi pia kutumikia KMC kabla ya kuhamia Singida. Hivi unafikiri kwamba hawatetemeshi?
Wa kawaida wachezaji wa msimu tu wale, kawaida sana.
Sabla. Ah,
Wa kawaida.
Kati kidogo hapo.